Kwa sasa basi tukujuze mengi ya taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari, na nikujuze mengi kuhusiana na mpaka kati ya kaunti ya Kisumu na Nandi, ambapo magavana wawili katika kaunti hizi mbili wameapa basi kuweza kufanya kila wawezalo kuona kwamba mzozo kati ya kaunti hizi mbili umetatuliwa. Kelvin Ogutu na simulizi.
Ndivyo hali ilivyokuwa mwaka jana katika eneo la Kibigori kwenye mpaka wa kaunti ya Kisumu na Nandi. Maafisa wa kulinda usalama wamekuwa na wakati mgumu, hasa wakati vita kama hivi vinapozuka. Swala kuu hapa limekuwa mzozo wa panapofaa kuwepo mpaka wa kaunti hizo mbili. Wakazi wa Nandi wakishikilia msimamo wao kuwa mpaka ulioko sasa sio halali, kwani kuna ardhi kubwa kutoka kaunti ya Nandi iliyonyakuliwa na kaunti ya Kisumu.
I want to tell my brothers from across the other side, let us be believers in the rule of law. When a petition has gone, once we finally push and table the petition before the National Land Commission, what I expect from Kisumu County is to do a counter petition or for them to do a defense on that particular issue.
Mkutano mjini Nakuru uliwaleta pamoja magavana hao wawili, Waziri Fred Matiang'i, viongozi wa jamii husika, vikosi mbalimbali vya kiusalama na wazee kutoka jamii za Waluo na Wanandi. Hoja kuu ikiwa kuleta suluhu la kudumu.
Tafadhali ninawaomba sisi sote sasa tufikirie mambo ya amani, vile tutaishi pamoja. We work on all these things as we move forward.
Na sasa magavana wote wawili wapo tayari kungojea na kuheshimu uamuzi wa wizara na tume ya uchaguzi na mipaka nchini kufuatia mswada wa kaunti ya Nandi kutaka mpaka wa kaunti hizo mbili uangaliwe upya.
We are working on the petition. They came for the mentions, we provided our mentions. They are now coming for the full hearing. We will present those issues.
What Steve did was a very simple thing. The Land Commission was there in his county, and the people were expected to make certain presentation to the Land Commission. And all they did was to do a memorandum that these are the issues that have been there. Historically, people say this. So they gave it to the Land Commission to go and examine and give back the answer.
Katika mswada huo, kaunti ya Nandi inadai kuwa sehemu kubwa ya ardhi yake ilimenywa na kaunti ya Kisumu na ina ushahidi wa kutosha wa kihistoria kuonyesha kuwa ardhi hiyo ni ya kaunti ya Nandi. Kevin Ogutu, Afrika Mashariki.
Na tuelekee DRC Congo na tuweze kujuza mengi kuhusiana na mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa hilo kwa muda sasa na kuzua hali ya sintofahamu kuhusiana na usalama na uongozi wa taifa hilo. Elvis Lagat na maelezo.
Mikel Chikwenini japo kwa sasa amekuwa kwa umri, mawazo ya uhasama na ukatili ya waasi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ipatao miaka 20 iliyopita bado yanamwandama.
They forced me to kill someone, and they forced me to kill my best friend.
Chikwenini alipewa dawa ya kulevya na kufunzwa jinsi ya kutumia silaha. Anaelezea jinsi waasi walitenda ukatili kwa familia yake na kumlazimisha kutazama matendo hayo ya kinyama.
And they started to rape them. And they held me on the wall and they told me to watch what was happening to try and send a message to my father.
Chikwenini ni mojawapo waathiriwa wa uhasama uliopo katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambao umesababisha vifo na mamilioni ya watu kupoteza makao yao, hususan maeneo ya mashariki mwa Kongo kama vile Goma, Bukavu na maeneo jirani ambapo kuna makundi mengi ya waasi.
These were children who were traumatized, psychologically and inhumanely battered. They almost had no feelings. They were so familiar with violence that their lives were no longer worth living.
Kwa sasa Chikwenini anasimulia mkasa aliyopata dunia kote akiwa na azimio ya kueneza ajenda ya amani duniani. Elphas Lagat, Afrika Mashariki.
Tukielekea magharibi mwa bara Afrika ni kwamba zaidi ya watu 31 wamefariki dunia baada ya shambulizi la kundi la Boko Haram ambalo limekuwa likiwatatiza wakazi katika taifa la Nigeria. Na hili ni mojawapo ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika taifa la Nigeria, hususan kutoka kwa wana Boko Haram. Kwa mengi zaidi, sisi leo kesho na maelezo.
Jumamosi iliyopita mashambulizi mawili ya kigaidi ya kujitolea mhanga yakatekelezwa katika wilaya za Shuari na Abachari mjini Damboa ulioko eneo la Borno kaskazini mashariki mwa Nigeria.
Shambulizi linaloaminika kuwalenga watu waliokuwa wakirejea kutoka sherehe za sikukuu ya Eid na ambalo lilikuwa na dalili zote kwamba lilitekelezwa na wanamgambo wa Boko Haram, takriban watu 31 wakiuawa. Kwenye shambulizi la pili, wanamgambo hao walitupa vilipuzi kwenye hadhara ya watu waliokuwa wamekusanyika katika eneo la mkasa wa kwanza, hali iliyoongeza idadi ya waathiriwa wa mkasa huo. Mashambulizi hayo ni mfano wa jinsi Boko Haram wameendelea kuhangaisha taifa la Nigeria na eneo la Ziwa Chad. Borno ni mji ambao umeathirika pakubwa na waasi hao wa Boko Haram wanaonuia kuweka ngome yao kaskazini mwa Nigeria, ambapo tangia mwaka 2009 zaidi ya watu 30,000 wameuawa na wengine zaidi ya milioni 2 kulazimika kuhama makwao. Cecilia Kesho, KTN News, Afrika Mashariki.
Na mtazamaji, tukielekea Marekani ni kwamba tangia Rais Donald Trump kuchukua hatamu za uongozi, raia ambao wamekuwa katika taifa hilo kinyume cha sheria au kutoka mataifa mengine wameonekana kuwa na joto hususan katika uongozi huo. Na kulingana na hili basi, wiki hii pia kulikuwepo na matokeo ambayo yanahusiana na raia ambao si kutoka taifa la Marekani.
Jamaa huyu na mwanawe ni miongoni mwa wahamiaji waliokamatwa nchini Marekani na kutenganishwa na familia zao baada ya kupatikana katika eneo la Texas kwa tuhuma za kuvuka na kuingia nchini Marekani kinyume cha sheria wakitokea taifa la Mexico. Hata hivyo, waliachiliwa na kukutana tena siku chache baadaye. Katika kipindi cha takriban miezi miwili iliyopita, maelfu ya watoto wametenganishwa na wazazi wao katika kile kilichotajwa na serikali ya Marekani kuwa sera thabiti kuhusu uhamiaji.
Children are separated, they're put in a different cell, and while their parents are being processed, and in some cases, those families that are going to then be taken to the federal courthouse for prosecution for entering the country illegally, the children will be separated completely.
Sera hii dhalimu ya uhamiaji imeshutumiwa zaidi ndani na nje ya taifa la Marekani. Chama cha Republican kimempinga Rais Donald Trump kutokana na kile wanachodai udhalimu kwa watoto na mamia ya wazazi. Lakini Trump ameshikilia kwamba sera hiyo ni muhimu kwa raia wa Marekani.
If they were given a choice, if their country was stable and in peace, I'm sure they would choose to stay there, but they have to leave, uproot themselves from that reality.
Wahisani wa kujitolea katika miji na vijiji vilivyo karibu na mpaka wa Marekani na Mexico wamejitolea kuwasaidia watoto na familia zilizokwama na kufungiwa. Na ingawa baada ya kukashifiwa kwa muda, hatimaye Rais Trump aliamua kusitisha sera hiyo ya uhamiaji. Haijabainika ni lini matumizi ya sera hiyo yataanza ili kuruhusu watoto warudiane tena na wazazi wao. Trump ameendelea kushikilia kwamba ni lazima ukuta ujengwe kati ya Marekani na Mexico. Shadrack Miti, KTN News, Afrika Mashariki.
Hebu sasa tupate taarifa zaidi ambazo ni taarifa mseto kutoka meza hii ya Afrika Mashariki, papa hapa KTN News.
Walijitokeza kwa wingi. Mamia ya wajane kutoka pembe mbalimbali za nchi walikongamana kwenye jumba la kimataifa la mikutano, hii ikiwa ni siku ya kimataifa waliotengewa kuliwazana, kando na kuangazia baadhi ya hatua zilizopigwa katika kuangazia masuala yanayofungamana na wajane nchini kama vile kutelekezwa na hata mila mbovu.
2 years, the journey to widowhood hasn't been easy for the past 2 years. Loneliness that comes with it, the psychological torture because of how he died. It's not easy to come out of it, to just accept that he died that way.
We believe that you cannot empower an abused woman. So first of all, we look at about bringing a law into place. We have a widow's bill that we drafted and we forwarded it to the government. And we have been doing a follow-up. It was at the Attorney General's desk, and we know that very soon it will going to be tabled in Parliament.
Wengine wao wakitumia fursa ya leo kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo wamekuwa wakitengeneza kwa kutumia ujuzi walionao kama njia ya kuyakimu mahitaji yao.
Ndio inatukeep upkeep yetu, Tunalea watoto wetu, tunalipa manyumba.
Mada ya leo ikiwa ni kuwawezesha wajane kupitia mafunzo ya kiufundi. Waziri wa Elimu Amina Mohamed aliyeongoza kongamano hilo akaahidi kwamba wajane nchini watakuwa wakipokea mafunzo ya ufundi pasi na kulipa ada yoyote. Ikumbukwe kwamba bajeti ya mwaka huu imetenga kiasi cha shilingi bilioni 16 kusimamia masomo ya ufundi, mgao ambao ni maradufu na mwaka uliopita uliokuwa umetengewa bilioni 6.
So please use all the tools that are at your disposal to empower yourselves and make the contribution that you must to our national development.
We are saying women will be empowered if they have vocation skills that they can use to generate money. The bottom line is to generate what? Pesa, pesa. You must do something that gives you money.
The widows will be treated as the remaining heroes.
Cecilia Kesho, KTN News.
Mchakato wa katiba mpya nchini hapa ulianza rasmi tangu mwaka 2011 baada ya Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Kikwete kutangaza nia ya serikali kuanzisha mchakato huo. Lakini mchakato ulikwama mwaka 2011 ukiwa katika hatua za mwisho. Sasa makundi mbalimbali ya jamii nchini hapa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa pamoja wanapiga mbiu ya hatima ya mchakato wa katiba mpya.
Nia na madhumuni ya kukutana ni kwamba tunajadili mchakato wa katiba ulipokwama. Kwa nini ulikwama? Tuliishia wapi na tunawezaje kujikwamua kutoka hapa?
Katiba inayopendekezwa ilitarajiwa kupigiwa kura ya maoni Aprili 30 mwaka 2015. Hata hivyo, mchakato ulikwama na kuahirishwa kwa kipindi kisichofahamika, ukitanguliwa na vuta ni kuvute ya suala la muungano wa Tanganyika na Zanzibar uwe wa muundo wa serikali mbili au tatu.
Hili swala la kukosekana mwafaka wa kitaifa linawezekana pia limechochea kwamba jambo hili lisiendelee, kwa sababu linaweza likaleta mpasuko mkubwa katika nchi yetu.
Inashuhudiwa dalili hafifu ya kupatikana katiba mpya, lakini wadau hawa wanakiri inawezekana hata kwa kujifunza kutoka Kenya, taifa jirani la Afrika Mashariki.
Wataalamu wamependekeza mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kurudia mchakato kwa upande wa wataalamu. Wataalamu wakae Committee of Experts kama ilivyofanyika Kenya, ili waweze kuchambua na kutushauri nini tunasonga mbele. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuitisha tena bunge maalum la katiba.
Katiba inayopendekezwa kama ingepigiwa kura ya maoni hadi kuwa sheria mama ya Tanzania, basi taifa lingeandika historia mpya ya kuwa na katiba iliyoshirikishwa wananchi kwa kiasi kikubwa. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Huyu ni mtoto mgonjwa ambaye amekuwa akihudumiwa na mhudumu huyu wa kujitolea katika eneo la Loima, kaunti ya Turkana. Mhudumu huyu yupo hapa kufuatilia iwapo mama mzazi amekuwa akimpa mwanawe dawa kwa mujibu wa maagizo aliyopewa. Ingawa wahudumu wa afya wa kujitolea wanaweza kuyapima na kuyatibu maradhi kama vile malaria na kuendesha, hawaruhusiwi kuwatibu watoto walio na maradhi ya nimonia. Ila wanastahili kuwatuma watoto wanaougua nimonia kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tiba maalum.
So they are acting as like, in quote, village doctors, and they're helping a lot to improve access of households and communities to healthcare.
Mtoto huyu anaugua nimonia, lakini kutokana na sera ya afya nchini Kenya inayopinga wahudumu hawa wa jamii kuyatibu maradhi ya nimonia, ikawa ni lazima kwa mhudumu huyu wa afya wa kujitolea katika jamii ampeleke mtoto kwenye zahanati kwa matibabu maalum ya nimonia. Katika kituo cha afya cha Lobei, muuguzi mkuu aliitegemea ripoti kutoka kwa daftari lile lenye historia ya ugonjwa wa mtoto huyu ili kujua ni vipi atamshughulikia, na baada ya vipimo ikawa kwamba mtoto alazwe kwa matibabu zaidi.
Nimepata pneumonia bado iko, nimemweka kwa dawa ingine ile inafuata ile alikuwa anatumia. So dawa ya shindano. Ataendelea na hiyo dawa ya shindano kwa siku 5. Kisha sasa akipona sasa nimrudishie yule CHV. Kuna maagizo pia nitampatia yule CHV wakati sasa atamrudisha pale kwa kijiji.
Muuguzi huyu anakiri kwamba tangu kuchipuka kwao, wahudumu wa afya wa kujitolea kijijini wamekuwa nguzo muhimu zaidi katika mchakato mzima wa kutoa huduma za afya na tiba.
Kwa sasa ile uhusiano tuko na hawa CHVs wamejaribu kunirahisishia kazi yangu Kwa sababu kuliko watoto wote kuja hapa kwa hospitali, kuna watoto wanatibiwa pale, wanapona, wanabaki huko nyumbani.
Health workers go and supervise them when they are doing their work. And that one has created confidence to the community members that these are also really doctors who can assist them.
Matumizi ya ushanga katika kuhesabu na kubaini iwapo watoto wanaugua nimonia sio tu maarufu miongoni mwa wahudumu wa afya wa kujitolea. Wauguzi waliohitimu katika kaunti ya Turkana wameisifu mbinu hiyo. Wanasema mtindo huo ni sawa tu na ukaguzi wa mahabara. Shadrack Miti, KTN News.
Takriban siku 16 baada ya ndege aina ya Cessna Caravan 208B iliyomilikiwa na kampuni ya FlySax kuanguka na kuwaua watu 10, kitengo cha kuchunguza ajali za ndege nchini kwa ushirikiano na halmashauri ya ndege wameikabidhi Wizara ya Usafiri ripoti tangulizi inayobaini kwamba wafanyakazi wa ndege hiyo walikuwa wamedhamiria kutumia njia ya Ngong kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kama walivyokuwa wameagizwa, ila wakabadili nia na kutumia njia moja kwa moja kupitia mlima wa Aberdare.
The crew initially requested to route via GV, a radio station at Ngong Hills, and later revised the routing direct to Avina, a GPS waypoint fix inbound to Jomo Kenyatta International Airport.
Halmashauri ya ndege ikishikilia msimamo kwamba ndege hiyo iliyoanguka ikiwa kwenye urefu wa futi 11,200 kutoka ardhini haikuwa na hitilafu lolote. Ikumbuke kwamba mwambo wa juu zaidi kwenye mlima Aberdare uko na urefu wa futi 13,120. Hata hivyo, ripoti hiyo imethibitisha kwamba kifaa maalum cha kupeperusha maelezo ya dharura hakikufanya kazi kwa wakati uliofaa, kwani waya ya kupokea mawimbi ukipenda antena ilikuwa tayari imevunjika.
When we lost sight of the aircraft at 17:02, it took 1 minute at 17:03 for our air traffic control to get in touch with our rescue coordination center and to begin the search and rescue mission.
This aircraft was well equipped to fly, okay, and it was airworthy, as from the statement that you've just read. Secondly, regarding advisory in change of flight,
Kwa sasa ripoti hiyo inatarajiwa kutolewa kwa kipindi kisichopungua miezi 3 ijayo. Ndege ya kampuni ya FlySax ilianguka mnamo tarehe 5 mwezi huu na kuwaua watu 10 wakiwemo wafanyakazi wawili wa ndege. Cecily Wakesho, KTN News.